Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Da, aise, pole sana Rayvanny, pole sana Fahyma, pole sana Rayvanny, pole sana mtoto wa Rayvanny pamoja na Rayvanny au Fahyma. Hapa namzungumzia Jaden au Jay. Ebane, kwa masikitiko makubwa ningependa kutangaza kwamba Jini Mkatakamba amefanikisha zoezi lake la kuwatenganisha Rayvanny pamoja na Fahyma. Kwa mara ya kwanza kabisa leo hii rasmi, Rayvanny Vanny Boy ameweka wazi kila kitu kwamba yeye na mzazi mwenzake Fahyma hawako tena pamoja, wameachana, na ameweka mambo hadharani ambayo pengine tulikuwa tuyafahamu, lakini leo kwa mara ya kwanza kabisa kutoka kwa Rayvanny na Vanny Boy ametangaza kwamba amemwacha Fahyma. Sio amemwacha, wameachana yeye pamoja na Fahyma. Bila kupoteza muda, naomba nikusomee ujumbe ambao Rayvanny ameuandika kupitia Instagram page yake. Ila Jini Mkatakamba jamani. Yaani nyie mnapokuwa mnaanza mapenzi yenu, yanasema neno moja tu, mtaachana tu, na yuko kazini. Elewa kwamba Jini Mkatakamba yuko kazini. Mimi siku zote waga nakuambia kwamba kuna Jini Mkatakamba, kuna baadhi ya watu waga wananibishia. Leo hii yamemtokea Rayvanny pamoja na Fahyma. Ebana, Rayvanny aliposti screenshot ya SMS ambayo au ambazo Fahyma alikuwa anamtumia. Inaonekana Fahyma kidogo still bado anampenda Rayvanny na anatumia silaha, anamtumia mtoto wake Jay kama silaha ya kumwangamiza Rayvanny na Vanny Boy. Fahyma alimtumia message zifuatazo Rayvanny, naomba nikusomee kama zilivyo, usije ukaanza kusema Middle Simba bana, mbona umeweka chumvi, umetia ndimu, umeweka pilipili, kokomanga, sijui nini. Na kusomea kama zilivyotumwa kwa Rayvanny na Vanny Boy na Rayvanny alivyoziweka hadharani, amezivujisha hizo SMS. Ya kwanza kabisa Fahyma alimwambia hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako, kwamba hesabu yeye Fahyma pamoja na mtoto wake Jay wamefariki kabisa kwenye maisha yake, asihesabu wala asiwachukulie kama part ya familia yao. Ebane, ya pili akaandika I will fight na nitashinda, sitokosa pesa ya kula, ila mimi na Jay hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. So shida kidogo hapa kinakuja ni hela, na inasemekana kwamba kidogo Fahyma alikuwa anahitaji au anataka kuishi maisha ambayo pengine Rayvanny alikuwa hayamudu, na Rayvanny alimwambia before kwamba hayo maisha hayatakusaidia chochote kile. Alidai kwamba anapiga sijui photoshoot za milioni 2 na hela nyingine kadha wa kadha, pesa ambayo huenda Rayvanny hawezi kuzimudu. Bana, Rayvanny aliposti screenshot ya hizo SMS ambazo amezivujisha kwetu sisi, na sisi kama wataalamu wa mambo inabidi tuzivujishe kwenu nyie na kwa watu wengine. Waambie Middle Simba amesema hizi SMS zimevujishwa na Rayvanny na wewe usizivujishe, nimekupa wewe ila usizivujishe. Ukizivujisha mwambie mtu ambaye unamvujishia kuwa Middle Simba amesema usizivujishe pia. Akaandika ujumbe ufuatao kwamba nimekuwa na kuheshimu miaka yote tuliokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na tumesameheana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku na kuambia hayatakusaidia. Jamani wanawake, msitamani maisha ambayo hayatawasaidia. Akasema na kuheshimu na naiheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you. Still I love my family na kutakia maisha mema. Akika emoji za kushukuru. So Fahyma ameamua mwenyewe kuondoka. Kila siku Rayvanny amekuwa akimshauri Fahyma kwamba achana nayo maisha ya kwenda kupiga sijui photoshoot za milioni 2 zitakusaidia nini? According to Rayvanny, jamani, mimi sijabezi upande wa Rayvanny wala wa Fahyma, ila Jini Mkatakamba ameshapita, amewapitia hapo na mambo tayari, ndio hivyo, mambo ndivyo sivyo. Tusubirie tuone Rayvanny atadate na nani, ila mimi navyoona Lulu akiachana tu na Majizo, basi Rayvanny huenda akamchukua Lulu, cause right now nategemea kabisa kuona Rayvanny akidate na mwanamke ambaye nahisi hivyo atadate na mwanamke ambaye kidogo ana jina ili wasogezane. Si unajua ukidate na mwanamke mwenye jina kidogo mnasogezana, anakupa support na wewe unampa support. Habari ndio hiyo, na Rayvanny ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuweka wazi.
Kwamba yeye pamoja na Fahyma hawako tena pamoja. Jamani, kama kuna pasta ambaye anaweza kuliombea hili jini mkatakamba lisifanye kazi kwenye couples nyingine nyingine kama ya kwako na mpenzi wako, au ya Mabula pamoja na Tabu, au sijui ya nani pamoja na nani, basi it's better mkatuonyeshe huyo mchungaji, au kama ni shehe tumjue, aliombea hilo jini mkatakamba lisifanye kazi, kwa sababu linafanya kazi kweli kweli na liko kazini 24 hours. Yani nyie mkiwa kwenye mahusiano yenu jua kabisa ili jini pia liko kwenye kazi yake, na kazi yake kubwa ni kuachanisha mahusiano. Sababu ya Fahyma pamoja na Rayvanny kuachana hatujajua mpaka sasa hivi, lakini Fahyma ndo mtu ambaye ameondoka. Na baada ya kusoma hizi SMS zake kwamba hesabu mimi na Jay ama Jay amefariki kwenye maisha yako, hizi sio sawa kwa kweli. Unajua mtu mnapoachana na mtu usitumie mtoto kama silaha ya kumwangamizia mwenzako. We move on na maisha yako, lakini mtoto abakie pale pale, apewe malezi ya baba pamoja na mama. Lakini najua hizi ni hasira tu za mwanzo mwanzo, hatakaa sawa, akituliza akili, akituliza kichwa, akimpata mtu ambaye anaweza kumhandle vizuri na kumpunguzia mawazo au stress ambazo anazo baada ya kuachana na Rayvanny, basi atakaa sawa na mtoto atapata malezi yote ya baba pamoja na mama. To be honest, mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao wanashuhudia mapenzi ya Rayvanny kwa mtoto wake Jay. Anampenda sana mtoto wake Jay. Kwa hiyo najua Fahyma anaposema haya maneno kwamba eti hesabu yeye pamoja na Jay wamekufa kwenye maisha yake, sio kauli nzuri kwa kweli. Ila hii SMS ya pili nimeipenda, I will fight na nitashinda. Ni SMS ya kishujaa, ni ujumbe wa kishujaa kwamba atapambana na atashinda, sitokosa pesa ya kula, siwezi kukosa pesa ya kula. Ni SMS za kishujaa kwa kweli, nimependa sana, hongera sana Fahyma. Akaandika pia, ila mimi na Jay hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. Hapa sasa ndo sehemu ambayo Fahyma anakosea. Sasa sisi tusikilize upande upi. Fahyma anadai kwamba Rayvanny ndo mkosaji, lakini Rayvanny pia anadai kwamba Fahyma ndo mkosaji, na ameibua mengine ambayo sisi tulikuwa hatuyafahamu, kama hayo ya Fahyma alikuwa anahitaji kuishi maisha ambayo pengine Rayvanny alikuwa hawezi kuyamudu, labda maisha ya kuvaa gauni la milioni 3. Nishawahi kumsikia Fahyma akiongea maneno hayo kwamba anavaa vitu ambavyo ni expensive, photoshoot zake sijui milioni 2, sijui nini sijui nini. So hayo ni maisha ambayo Rayvanny alikuwa analalamika kwamba, au amelalamika leo hii kwamba alikuwa anataka kuyaishi mpenzi wake huyo wa zamani. Sasa hivi imebaki story, tunasema tu ni mpenzi wake huyo wa zamani kwa sababu ameshaachana tayari. Tutegemee Rayvanny kupata chombo kipya, pia Fahyma kupata chombo kipya. Ebane, una ujumbe gani au una comments gani au una ushauri gani kwa Rayvanny pamoja na Fahyma? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Nikukumbushe tu usisahau ku download application yetu ya Middle Simba Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja, download, alafu sasa utapata habari zote mule ndani. Yani habari yoyote ile ambayo unaifahamu haitakupita wala haitakupiga chenga, habari zote zitapatikana mule ndani. Pia tutakuwa tunapiga 2 in 1, kwa hiyo ukiwa na application yetu pamoja na umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi wewe hautahitaji tena mambo sijui ya kulalamika, sijui connection sijui nini sijui nini. Connection ndo hii sasa, yani connection yote iko ndani ya Middle Simba, na mimi ndo Middle Simba mwenyewe ndo nahodha. Ebane, till the next time, nawapendeni sana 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 tena sana. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight?
Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.